Insta Superstars Life. Maisha ya masuperstar huko Instagram yanasemaje?
Nimechoka kudhulumiwa. Ni yeye nani? Ni yeye, ni yeye, ni mimi.
Superstar, superstar.
And the day ambaye nitakuja kumjua shemeji yenu ni siku ambaye analeta mahari anakuja kunioa pale.
Superstar, superstar.
Aye, ni aje mdau wa Insta Superstars Life. Leo kuna kitu kikubwa sana kimetokea mtandaoni. Tunaweza kusema kwamba Alikiba amezima mtandao. Kuna ishu mbalimbali zimeongeleka sana kupitia huu wimbo mpya wa Mediocre ambao umetoka leo kutoka kwa official Alikiba. Naomba ninukuu maneno ambayo ameandika katika caption yake. Mediocre out is now. Liki on official Alikiba bio. Download, stream and buy, share all leading global music store including iTunes, Deezer, Tidal, Google Play, Spotify, etc. C King Music Records. Kwa yeyote anayehusika, ikikutosha ivae. Chubera na Kimbulu, Mediocre King Kiba. Ni maneno ambayo Alikiba alikuwa ameandika kama caption ya kutambulisha ngoma mpya kwenye mtandao wa Instagram. Shida imekuja na imeleta maneno mengi ambayo yametengenezwa na ngoma yenyewe, huku wengi wakisema ni diss track ambayo imeenda kwa wasanii wawili wakubwa kwa sasa, Harmonize kutoka Konde Gang anayehusishwa na baadhi ya maneno katika ngoma hiyo, lakini wengi wamedondokia kwa Diamond Platnumz kutoka WCB. Of course, Diamond ndiyo imekuwa kama jiwe kwake, sababu ukisikiliza vizuri ngoma hiyo kuna maneno ambayo yanamlenga Diamond Platnumz moja kwa moja. Ukizingatia wamekuwa wakifananishwa kwa muda mrefu sana kati yao, kitu ambacho kimefanya kutengeneza timu kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa nini iwe Diamond na sio Harmonize? Naomba nikukaribishe Insta Superstars Life ili tuichambue kidogo sanaa hii na wasanii kwa ujumla. Mimi naitwa Hussein Omar Molito. Mwaka 2018 Alikiba aliwahi kulalamika kuwa Diamond anamwibia penseli halafu anamsaidia kuitafuta, kitu ambacho kwake anaona ni unafiki. Mwisho wa siku akasema kama akiendelea basi mambo yote yatawekwa hadharani. Hatimaye leo Alikiba akaachia ngoma inayoitwa Mediocre, ambayo mediocre ni neno la Kilatini ambalo hutumika kama mediocris, ambalo baadaye lilitoholewa na Waingereza wakatumia kama neno lao, mwisho likaitwa mediocre. Kwa Kiswahili mediocre linamaanisha ujinga, mtu fulani hivi mjinga mjinga. Hapa sasa ndipo tunapata kujua kabisa kuwa yale maneno ambayo Alikiba alikuwa anataka kuyasema ile siku anaibiwa penseli, leo kayasema kwenye ngoma. Achana na biti kali kutoka kwa Espad, yule jamaa ambaye ametengeneza ngoma nyingi hususan ya Nandy ile na nusu akishirikiana na Yogo Beat. Rudi kwenye ngoma yenyewe, na hizo ndio line ambazo zinamlenga moja kwa moja Diamond Platnumz. Ali alisema, njaa mimi na shiba, they call me King Kiba and I'm alright. Ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo. Sichezi na dada zangu, nacheza na dada'ako. Mixer mkongoto, wewe unauza siso, mimi ndo bisho. Kumbukumbu inasema kuwa historia ya Alikiba aliwahi kutoka na Queen Darling ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. So hapa Ali anatupa dongo kwa Diamond kuwa sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako ambaye ni Queen Darling. Kama unafuatilia vizuri historia ya Diamond utagundua kuwa alikuwa anauza mitumba. Ali anasema hata dada yako nilikuwa nampa mkongoto, wakati wewe uko zako unauza siso, yani mitumba, na mimi by that time nilikuwa zangu bisho sana tu. Hadi hapo kuna kitu umekipata eh? Tuendelee. King Kiba anaendelea kwenye line nyingine, anasema iga na kustop uone, huchukui riziki hata tone. Mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Hii line Alikiba anachomaanisha ni kuwa Diamond mara zote inaonekana ni mtu wa kuiga mambo ya nje. Mfano, kuna muda wakati natoka Eneka watu walifananisha na Fall ya Davido. Hata video yake ilipotoka ilifanana na video nyingine kwenye sini ya kwanza kabisa pale mshikaji anaendesha gari. Haikuishia hapo, wakati inatoka ngoma ya Kidogo alifanya na P Square, watu wengi walifananisha video yake na video ya Tiger, hasa pale alipokaa kwenye kochi anachezea mbwa huku amevaa nguo nyeupe, na ngoma nyingine nyingi ambazo analalamikiwa kuwa ameiga kutoka kwa wasanii wengine. Tusiende mbali sana, tuje hapa kati tu. Juu zinamaanisha Diamond aliachia video akiwa na Zuchu. Huu wimbo kwa sasa haupo YouTube, na sababu ya kutolewa Inasemekana kwamba ameiga vipande kadhaa vya video kutoka katika ngoma ambayo Usher Raymond ameshirikishwa. Sawa, alizungumza kwamba nimechukua stanti za Usher Raymond kwa sababu namkubali, ni my role model. Lakini je, ruhusa imetoka kwa wenyewe wenye ngoma? Nadhani wao wenyewe wenye huo wimbo wameamua kufuta wimbo wa Diamond Platnumz na Zuchu na mpaka sasa bado haujarejea hewani. Yote ni yale yale katika kuiga. Kuna wakati Alikiba alisema kuwa uongozi wa Diamond Platnumz umehaki email yake ili deals zote za show na matangazo ziingie kwao na sio kwa Alikiba. Nadhani ndiyo maana ya kusema huchukui riziki yangu hata tone, kumaanisha kuwa hata kama mnafanya mnayoyajua, lakini bado kula yangu itabaki pale pale. Mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Hii pia ni laini ambayo imeenda kwa Diamond moja kwa moja. Kwa wengi wanavyosema kuwa Diamond ni mtu wa maskendo, yani kiki, na mziki wake unaendeshwa kwa kiki. Hivyo Ali anasema kwamba wakati mimi niko bize kufanya mziki mzuri, wewe uko bize kufanya skendo ili uonekane. Hii ngoma ikijibiwa, basi utamu utakuwa mwingi sana. Kwenye bridge, yani maneno ambayo yanajirudia kabla ya chorus, Ali alisema Marekani nshatimba, Ulaya yote nshatimba. Tena unatukana, unakuja kujigamba, unajiona mjanja, unatamba sana, mediocre. Tunafahamu kuna muda Alikiba alipewa kolabo na R. Kelly kwenye 18. Hii inampa heshima na jeuri kusema kuwa hata Marekani amefika, tena sio kwa show tu, hata kwenye kolabo. Alafu Diamond amepata kolabo na Alicia Keys, kelele kila kona. Nimalizie na line za verse ya pili kisha tulale zetu, tusubiri nani atajibu hii kitu. King Kiba anasema mpaka chini pigo, unataka u-King wa mafundo, mimi ndiyo baba King Kingdom. Ali anasema kwamba anataka ufalme huku akiwa na uchawi mafundo, bahati mbaya unaanguka, mimi ndiyo mfalme wa himaya. Anaendelea tena, mnajishow off, huyu komando stage mafundo, wachafu wa roho, waongeza zero kwa shungu, no my people, no no Como Stars. WCB wanaaminika kwa kuvimba na kutawala ngoma kila sehemu. Ali anasema kuwa mnavimba, yani show off, na huyu komando. Hapo ndio watu wanasema mdogo mdogo kwamba huyo komando ndo nani? Harmonize. Zaidi ya mafundo, yani uchawi, wachafu wa roho, ni kwamba hawana roho ya kupendana, wanachojua ni kupeana sapoti watu ambao wako karibu nao, lakini wengine hawawezi kwa sapoti. Mwisho anasema kuwa mnaongeza zero kwa kuongeza sifuri, hilo mko vizuri sana. Kia nimefanya video milioni 200, kumbe kafanya milioni 2. Naona huu mstari Alikiba kaurudia sasa, ukizingatia sifuri ambazo zimesemwa kwa msanii mchanga inaweza kumtisha kabisa, akahisi kufanya mziki unahitaji pesa kubwa sana. Anamaliza kwa kusema I have been in the game for 18 years. I'm still around, still on the top. Goddamn sugar. Du, wazee, jiwe limetupwa kama caption zinavyosema. Kwa yeyote anayehusika, ikikutosha ivae, Chubera na Kimbulu, Mediocre King Kiba. Je, nani atalivaa? Ikumbukwe hii ngoma ilivuja Aprili 28 mwaka 2020, ambapo Edwin Mashes alivujisha na kuipandisha kwenye mtandao wa Audiomack. Kwa ushahidi unaweza pitia Audiomack ukajiridhisha. Ngoma imetoka wakati game imekuwa ya moto, ule upinzani ambao tulikuwa tunautaka naona umerudi tena. Acha tuone what the next, nani atalivaa kiukweli. Ngoma ni kali, lakini kwa upande mwingine imebeba vijembe sana. Inatakiwa iwe hivyo basi, ndio sababu leo hii Insta Superstars Life tumebeba habari moja tu kubwa kuhusu King Kiba pamoja na goma la kwenda sana Mediocre. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Molito. Ne Molito Brand ndio sehemu ambayo unatakiwa ukae sasa, usubscribe hapo, na ikiwezekana bonyeza kikengele baada ya kusubscribe ili kupata vipindi mbali kwa mbali. Kuna kipindi ambacho kinatishia amani cha mapenzi kinaitwa Mawarda, kinadondoka hapo YouTubeoni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 10 mishale ya saa 3 usiku. Kuna mambo mengi sana ya kuzungumza humu ndani.